Anafika. Mhm.
Unamtafuta sana, hutamuona.
Mm.
Ukifika anakuambia alikuwa hapa.
Humpati. Eh.
Muda mfupi tu, mbona huyu, mbona uchawi alikuwa hapa?
Mhm.
Humpati sasa.
Mm.
Kwa hata kamata yake alikuwa akitokea kwenye matukio. Na tukio fulani tena wewe kutokea
Mm.
alifanya kosa na fitina. Anasema alifanya kosa.
Mm.
Kapigiwa simu polisi wa hapa wakaja kubeba magari yake.
Yeah.
Wakati tulikuwa tuna IC, Nissan Caravan, tulikuwa tuna hiyo Toyota Corolla TZA, tulikuwa tuna gari mara ya zamani, yale magari ya kizamani yalikuwa yanakuwa sura yake marefu.
Mm.
Nini 5.
Okay, sawa.
Kaja kuyabeba hapa.
Eh.
Hawakuyatoa yale magari, yalishindikana kutolewa.
Ah.
Kwa sababu ya ushirikina alikuwa anaufanya, mpaka waleta crane ya sawa.
Yalikuwa ya wake au?
Hayaondoki, hayawaki.
Ah.
Kila ukipiga self gia nyingine inaingia. Kashindikana. Kwa hiyo vitu kuna nafikiri kuna nguvu ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaitumia ambayo amejilinda sana kufanya kazi zake.
Mhm. Mhm. Ehe, kuna ni safari nyingi mlisafiri pamoja.
Tumesafiri safari nyingi kabla ya matukio ya kuniuzi mpaka nikaacha.
Eh,
Tumesafiri safiri sana.
safari za nje ya nchi tueleze
Tumesafiri safiri sana, tumesafiri sana.
za ambazo na wewe ulishiriki.
Tumesafiri safiri Malawi hapo, tumesafiri safiri.
Mm.
Tumesafiri safiri Zaire, tukafika sehemu moja inaitwa Kalemie, tukakaa pale mwezi mzima.
Mm. Mm.
Nafanya hizo kazi, unajua kule ni watu wa madini sana.
Mm.
Kutoka kule uongo, madini sijui dhahabu hizi nazo. Hiyo nayo alikuwa anapenda sana kuifanya.
Mm.
Akikutana na watu wa madini hao wameingia kwenye hoteli, madini nayo alikuwa anakiakuta anapita nayo.
Mm. Mm. Okay.
Alikuwa anaiba labda na vitu vya thamani kama hivyo madini.
Mm. Mm.
Uongo, akitoka anaenda labda kwa masonara huko naye anayauza.
Mm.
Kwa hiyo tumekaa mwezi mmoja pale.
Okay. Maisha ya nje pia yalikuwaje katika utendaji kazi? Maki kule ni ugenini.
Sasa ule mji unamchanganyikeni sana.
Eh,
Hakuna watu wana muda wao na wanajali starehe kama wanani wa Lingala.
eh, ndio.
Yaani muda mwingi wanadili na starehe, muziki, ulevi, nini. Na kule kuna pesa.
Mm. Ndio.
Sema tu mahela yao ni mengi lakini hayana nini?
Thamani.
Hayana thamani, wanatumia mafaranga. Sasa ukija kuyachange unakuta unabeba mahela mengi.
Mm. Ni pesa ndogo.
Kwa hiyo kule hatukuwahi kurudi tena.
Okay. Mm. Kuna matukio ambayo uliwahi kushuhudia, labda wewe uliwahi kukwama kwenye kazi wewe binafsi?
Hapana.
Mm.
Mimi kama mimi nilikuwa ninajaribu kujilinda sana kwa sababu kazi zake zilikuwa ni ngumu.
Mm. Mm.
Ambazo nilikuwa naziona ni ngumu, mara nyingi nilikuwa naweza nikaishi nje ya mji. Kwa mfano tumefika hili eneo, nilikuwa ninaweza yeye akaishi hapa, akachukua hoteli, mimi nikaishi labda Bweri.
Mm. Mm. Mm.
Mara nyingi kazi nyingi alikuwa anazifanya yeye.
Ah, okay. Mm.
Kazi nyingi sana amekuwa akizifanya yeye.
Mm.
Kwa mfano kama hizo naweza kuambia akiona mtu hamuelewi labda ndo anitumie mimi.
Mm.
Lakini kazi nyingi sana amekuwa akizifanya mwenyewe.
Okay. Sawa. Na siku ile uliniambia kwamba kuna wakati ulikuwa unafika ni kama watu wenye kipato cha chini walikuwa wamejua familia yenu mko vizuri, mna fedha, na walikuwa wanakuja kuomba pesa kila ikiamka asubuhi, mlikuwa mnagawa fedha.
Ndio. Ndio. Ni ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli.
Hebu tueleze hiyo experience.
Yaani kutokana na mume wangu alivyokuwa anapata pesa nyingi sana.
Mm.
Anasafiri labda ndani ya miezi mitatu, akirudi hapa.
Mm. Mm.
Yaani ila akirudi tu akakanyaga hapo Musoma kabla hajafika hapa mjini.
Yeah.
Watu Musoma nzima.
Mm.
Yaani nachokuambia hiki kitu sio cha kitoto. Watu Musoma nzima wanajua mume wangu yuko mjini.
Okay.
Akilala leo watu asubuhi hapa kwangu wanajaa.
Mm.
Mwanangu kafukuzwa karo. Kuna mwezi wa kwanza ulivyo mgumu, basi wanawahi hapa.
Yeah. Mhm.
Mwanangu kafukuzwa karo, huyu 100,000, huyu 50,000, huyu si chakula kalala njaa. Nilikuwa nina uwezo wa kutoa akiamka asubuhi anaweza akatoa milioni hapo asubuhi, ikifika jioni haiko.
Mm.
Na yuko anaona yani hapo ndo anafaa. Ukimsimamisha barabarani, ukimuita jina lake akisimama, hataki kusikia una shida.
Mm. Mm. Okay.
Lakini ndio hivyo, mzishi wa ziko. Mimi leo hamna mtu akunipa 500.
Okay.
Tena wengi ni wale niliowasaidia sana. Tena wengi wanakucheka. Ukienda kumkopa unataka ukichelewa kumpekea laki kesho atakusema kwenye mtaa.
Mm. Lakini ndo watu ambao pia ulikuwa unagawa fedha unawapa pia.
Vibaya sana.
Mm.
Vibaya sana.
Hivi ile hali ya wewe kutoa fedha kwa watu kuwasaidia ilidumu kwa muda gani? Miezi mingapi au miaka mingapi?
Tumedumu sana kwa sababu mimi Nimeolewa pale mwaka 91.
Mm. Mm.
91 tumeanza kuwa na pesa nyingi sana kuanzia mwaka 93 sana.
Mm. Ndio.
Sasa baada ya kuona nimeshazaa watoto watatu, baada ya kujua nimeshajua kazi zake, akajifungua akawa huru kabisa.
Mm. Okay.
Nilikuwa natunza pesa nyingi sana.
Mm.
Mume wangu alikuwa anaweza kusafiri, kuna wakati kuna mabegi fulani kutoka kipindi cha nyuma kwa na tairi kwa chini.
Yeah.
Alafu unayafunga ngazi ya kwanza, pili, ya tatu.
Mm.
Yaani anaweza kutoka safari amejaza ile begi ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukahesabu ile mpaka ukasikia shingo inakuuma.
Mhm.
Ukainua kitanda, haya mabox bed ya zamani haya, ukasukuma kule uvunguni, zile ulizozihesabu jana kama ni milioni 20 mkapeleka kwenye akaunti.
Eh. Mm. Mm.
Siku ukitulia tena utazihesabu uzipeleke.
Zilizobaki. Okay.
Ndio tulivyo, ndio maisha niliyoishi.
Kwa hiyo hali ya kugawa fedha ilidumu sana wewe.
Sana sana sana.
Mm.
Tangu tunaishi mji mkubwa Kigera, tumeanzia huko mpaka tumefika hapa.
Okay. Okay.
Sisi tumekuja kuharibikiwa baada ya kufika hapa.
Eh. Ah, baada ya kufika hapo.
Lakini maisha yetu mengi tumeishi sana kule. Watoto wangu wote nimewazalia kule mji mkubwa.
Okay. Ah, sawa. Kwa hiyo kumbe nishakuelewa.
Umeshanielewa?
Kwa hiyo kumbe watu walikuwa washajua sehemu fulani tukifika kwa mama fulani sisi tunapata fedha.
Ndio. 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 Ndio mpaka ndio hata polisi wenyewe walikuwa wanapiga saluti.
Kwa hiyo ni doni doni kweli ulikuwa. Mm.
Sasa kwa sababu wakasema Ocharo aibi nchini.
Mm.
Kwa hiyo anapokuja analeta anaiba nje, anaiba analeta nyumbani.
Mm.
Wakampenda sana. Yaani sana.
Okay.
Polisi alikuwa hawezi kuja kumkamata Ocharo eti hivi.
Mm.
Mpaka RPC amesema. Na kama akienda kule anaenda kwa kuonywa au vipi?
Yeah. Mm. Mm. Ah. Okay. Sawa. Hivi ukipiga hesabu ya haraka roughly tangu ameanza kufanya ile kazi mpaka anakuja anafariki au anaacha ile kazi, fedha zile ni kama kiasi gani?
Aise.
Mm.
Yule jamaa alikuwa anashika hela bana.
Mm.
Yule mzee alikuwa anashika hela baba.
Mm.
Yaani anashika hela mpaka wewe mwenyewe unaogopa, unaona pesa kama uchafu.
Mm.
Yaani mimi hata nikisema bilioni zai kwa maisha ya hela ambazo kwa tunaziweka pale nyumbani, hata bilioni zai kufika.
Mm.
Kwa sababu hata kwenye uchaguzi huwa aliokuja kugombea hapa
Mm. Mm.
ametumia pesa nyingi sana.
Uchaguzi eh? Mm.
Na alipopata ile nafasi ya kuitumia ndio akawa amepita msukosuko akawa amefariki.
Mm. Mm.
So unajua wanasiasa wanakula hela sana.
Okay.
Wapiga kura wanatumia hela nyingi sana.
Kazi zao za siasa. Ah, ile kutengeneza mazingira.
Mazingira, umefika hapa kuna vikundi, si hapa kuna nini.
Ah, okay. Mm.
Ule jamaa alikuwa anatafuta hela jamani.
Wajumbe na wapiga kura.
Wajumbe, watu wabaya sana wanakula hela.
Mm. Kwa kutaka kuingia kwenye siasa uwe vizuri kidogo.
Jipange baba.
Mm.
Lakini ya mchezo mchezo tu mkono mtupu wa walamu.
Eh.
Ndio maana tuna si mbunge wetu hapa huwaga kila mwaka anashinda, jiulize.
Mm.
Mbunge wetu si ni mmoja tu.
Okay.
Lakini pia naye anasaidia sana. Watu asubuhi wanawahi kwake wanapanga foleni. Mtoto hajaenda shule, hajafanyaje, ndio system alobaki.
Mm. Ah, yuko vizuri na jamii.
Ndio system nao waliobaki nayo.
Okay, anajali.
Sana.
Anajali watu.
Sana sidhani kama unaweza kumtoa.
Ndio maana pia nafikiri labda wanamchagua labda pengine.
Sidhani kama unaweza kumtoa.
Mm.
Ukimtoa labda achoke mwenyewe.
Okay. Sawa. Kuna wale watu ambao waliwahi kufariki, matukio ambayo uliyashuhudia, walioibiwa fedha.
Nakumbuka kuna ambaye ninamkumbuka sana.
Mm. Mm.
Kuna mmoja nafikiri.
Mm.
Na mmoja sana nafikiri aliwahi kuibiwa
Mm.
tukiwa kumbuka tunapofanya kazi tukitoka huwa anabaki mtu.
Wapi?
Ukifanya kazi kama hapa umeshafanya kazi si mmeondoka, lazima wale vijana wao wanabaki kuangalia matukio na nini kinasema na nini kinaongelewa pale.
Mm. Yanayoendelea. Ndio. Ndio.
Kuna mmoja nakumbuka aliwahi kujirusha gorofani tukiwa tumetoka pale Jogoo House.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni nani, ni Arusha.
Mm.
Na vijana wakasema mzee amejirusha.
Mm. Aliibiwa fedha. Ni kwa nini alijirusha pengine labda kwa kufikiria tu
Pesa ni nyingi afu zilikuwa za kampuni.
alipokuwa anafanyia kazi? Ah, okay. Sawa. Ni hilo tu moja ambalo unalikumbuka.
Na mwingine naye nafikiri aliwahi kutokea Mwanza.
Mm. Okay.
Mwanza.
Sawa.
Hiyo kazi.
Huyo Mwanza, huyo yuko Mwanza na huyo wa Nairobi na yeye alinywesha sumu huyo.
Okay.
Huyo alikuja anafukuzana na gari.
Alikunywa sumu. Mm.
Oh, huyo alikunywa sumu kabisa.
Ah, okay. Sawa. Kuna pengine katika kazi japo ulikuwa ni mke, alikuwekea mipaka, yaani kuna sehemu ulikuwa yani uhuru wako fulani hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi
Nilikuwa na mipaka, sio vitu vyote nilikuwa nina.
alivyokuwekea yeye ni kama ipi na ipi?
Nilikuwa na mipaka, kwa mfano nilikuwa siwezi kuwazoea wale wafanya nani wa marafiki zake.
Mm.
Nilikuwa siwezi kuwazoea kabisa.
Mm.
Bisalama mnaachana hapo hapo. Hataki kabisa.
Mm.
Kwa kuna vitu vingi, kuna wakati walikuwa wanaweza wakakaa bunge lao wenyewe wakalizungumza, huwezi kujua vitu vinavyoendelea, wale ni wanaume.
Yeah.
Kwa hiyo wanapokuwa wanajadiliana vitu kama vile, wanakuambia usisogee.
Mm.
Na ulikuwa huwezi kuwasogelea. Eti mkaongea nao kama hivi story? Ah. Yaani usikosee kabisa.
Ulikuwa uwezi.
Na kikutuma kazi kama hivyo, kwa kutuma si huyu akishakunywa si maji mfanyeje?
Eh.
Usimsogelee kabisa ukatafuta mpenzi kwenye hizo kazi.
Mm.
Yaani hicho ni kiapo alichukua akishakupa.
Ah, okay.
Siguse kabisa mtu. Wewe kafanye kazi, umetumwa hela.
Mm. Mm.
Hujatumwa mapenzi huko.
Okay.
Ah, na siwahi kujaribu.
Mm.
Yeye alikuwa na akili mbaya. Yeye alikuwa anaweza kukupeleka hata Kirumi akakutolea pisto. Unaanzaje?
Akupeleka?
Yule alikuwa na yule.
Mm.
Yule alikuwa anaweza kukutoa hapa. Unajua ukitoka hapa hivi ukaelekea kama ndio unaenda Sirari, Tarime hapa.
Mm.
Kwa kuna mto Kirumi hapa.
Mm.
Ikitokea labda kosa lote limetokea, kahisi tu vitu tofauti.
Mm.
Kwani uko unaongea na fulani, anakuuliza nini?
Mm.
Mnaongea nini na fulani? Wewe mnaongea kitu gani?
Mm.
Anakupandisha kwenye gari vizuri.
Yeah.
Asipolizika na majibu yako anaweza kukupeleka hata Kirumi hapo kwenye poli akakushusha, akatoa pistol akakwambia sali sala zako za mwisho.
Mm.
Sasa wewe mtu akikwambia miiko yake sinabidi uikubali. Huwezi kukosea.
Yeah, okay, okay.
Kikweli mimi niliona na mwanaume mbabe sana.
Mm.
Wakati ananioa sikumjua vizuri.
Mm.
Sasa nilipozidi kumsogea ndo nikamjua.
Na tayari uko naye.
Tayari nishaolewa. Nishazaa watoto watatu, wanne, nishajua siku nyingi huwezi kuondoka, huwezi kufanyaje.
Ushajua siri nyingi, ushajua mambo mengi. Ehe, ukisema uondoke pia unakuwa usalama wako mdogo.
Anakwambia mimi hata ukiniacha, na anakwambia mimi hata ukiniacha mimi natembea dunia nzima.
Mm.
Yaani nitakukamata tu. Yaani ukiniacha mimi nakuchinja kama kuku. Wewe usiogope.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ilifika wakati Mungu akatutenganisha kule gerezani.
Mm.
Oh, ulikuwa ukienda kwenu dakika 5 umefuatwa.
Mm.
Tena unapigwa mpaka unanuka damu.
Okay.
Mimi nimeishi maisha fulani, yani najiuliza kwa nini sifi.
Mm.
Pale najiuliza hivi kwa nini sifi?
Okay, okay. Ah, ndo kuna wakati ulisema alikuwa anakupiga na mapanga pia.
Oh.
Panga kabisa ananyanyua hivi.
Yaani anakukata kabisa vizuri kabisa.
Yeah.
Kata vizuri kabisa.
Ah, ulikuwa ni ugomvi mkubwa. Ni makosa makubwa ambayo yanakuwa yametokea.
Yaani huyo alikuwa na miiko.
Mm. Mm.
Alikuwa hataki utoke hapa uende saluni peke yako.
Mm.
Hataki uende kwenu.
Mm.
Hata akisafiri muda gani, kama ni nywele za kusuka zitunze mpaka akirudi.
Mm. Eh?
Huruhusiwi kwenda kwenu kama kasafiri.
Mm.
Huruhusiwi kwenda saluni kama kasafiri.
Mm.
Hata kama ni miezi 3, tunza hizo nywele mpaka arudi.
Ni kwa nini?
Mkitoka wewe yeye mbele, wewe nyuma, wewe nyuma, yeye mbele.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Sikujua alikuwa na maana gani. Hakutaka kabisa mimi nitoke.
Mm. Kwa hiyo ulikuwa mtu wa nyumbani sana.
Sasa ukikosea ukatoka ukaona sasa hizi nywele pata zinaniwasha, acha niende saluni.
Mm.
Akapiga simu akaambia huko mjini.
Mm.
Utashangaa kesho anakata tiketi ya ndege anashuka hapo. Utaona kitakachotokea.
Au alikuwa anahofia pengine ile kutoka toka sana, labda ungeweza ku Mm.
Sijui kwa kweli alikuwa anajihami vitu gani. Lakini tayari alishakaa na mimi sana, akaona mimi habari zake nilikuwa sisemi, lakini bado alikuwa haniamini.
Mm. Okay. Sawa.
Mimi hata ndugu zangu sikuwa nawazoea kivile.
Mm. Au karibu ulikuwa umezimwa fulani.
Sana.
Mm.
Yaani nafasi nilikuwa naipata kwa mama, hata kwa mama ikafika wakati anataka niwekee mipaka kwenda kwa mama yangu.
Ah, okay.
Kienda labda muende wote. Naongea na mama yeye kakaa pale.
Mm. Mm.
Ndio maisha niliyoishi kwa kweli, niliishi maisha fulani hivi.
Mm.
Huwa mpaka najiuliza nilikuwa na moyo gani mgumu, sijui utoto.
Mm.
Sidhani kama leo nilivyo naweza nikaishi na mtu kama huyo. Sidhani. Nahisi na utoto pia. Alafu kwa sababu nilikuwa bado mtoto napenda kusafiri safiri, nikisikia kwenda Malawi nataka nione.
Mm.
Nikisikia kwenda South Africa nataka nipaone.
Mm.
Yeah.
Lakini sidhani kwa umri niliofikia leo na miaka 53 naweza nikaishi na mume kama huyu.
Okay.
Siwezi.
Sawa. Kuna matukio ambayo yalihusisha kwa wao au pengine kama wao walishiriki kuibia watalii, kwa sababu watalii tunajua wanavyokuja ndani wanakuwa wako vizuri.
Hizo sasa alikuwa anazifanya sana. Sasa hizo ndo alikuwa anafanya sana.
Mm.
Kwa mfano alikuwa anapenda kusafiri sana Manyara.
Yeah.
Alikuwa anakuambia mtalii hawezi kutoka nyumbani, kafunga mlango, anakuja na dola.
Mm.
Anakuja kuona simba. Hizo hela kwa nini sipelekee familia yangu ikaa? Kuna Watanzania huko wana shida. Na kweli anachukua na mwasha.
Mm. Okay.
Alikuwa anapenda sana kutembea huko huko huko, si huko maeneo ya hifadhi huko.
Mm.
Safari zake nyingi tena alikuwa akitokea kama ni yumo Tanzania, alikuwa anazunguka sana hizo hifadhi zote.
Okay. Okay.
Zote.
Hivi alikuwa anajuaje huyu mtu ana fedha?
Kwa hiyo hilo siwezi kulijua kwa kweli. Na akijua una fedha hakosei.
Mm. Mm. Lakini unajua kwa akili ya kawaida huwezi kujua huyu mtu ana hela au hana hela.
Yule alikuwa anajua.
Mm.
Kama alikuwa hajachanjwa sijui, lakini ukiwa na hela anajua una hela.
Pengine kulikuwa kuna kitu cha ziada.
Na hizo hela uondoki nazo.
Mm.
Lazima ziwe za kwake.
Mhm. Ah.
Kabisa.
Kuna matu.
Tena anaweza akakwambia nimeshasikia huyu ananuka hela.
Mm.
Kabisa alikuwa anasema.
Eh. Ah, sawa. Kuna safari ambazo aliwahi kufungwa nje ya nchi na ukaenda kumtoa?
Hapana.
Mm.
Yaani yule alikuwa makini sana, nikwambie sasa.
Mm.
Walikuwa wanafungwa wengine ndio anakwenda kuwasaidia, lakini yeye
Mm. Mm.
hakuwahi kufunga yule jamaa. Amekuja kufunga hii dakika ya mwisho ambayo
Mm.
ndugu waliwaambia hivi, huyu yeye mumuwezi, mfungeni mke wake.
Mm.
Nilikwambia kwa sababu hata mama yangu alikuwa ana vitu fulani ambavyo alikuwa anaweza kumsaidia sana.
Mm.
Mama yangu mimi alikuwa ni Muislamu.
Nani?
Mama yangu mzazi.
Okay.
Alikuwa hawezi kufunga yule jamaa. Mpaka alipomwambia mkimfunga mke wake, habari ya uchawi itakuwa imeishia hapo. Sijui ndugu zake walijua nini kwa kweli. Na kweli walinifunga mimi.
Mm. Mm.
Aliugua akafia huko.
Kulikuwa kuna mahusiano gani kati ya wewe kufungwa na yeye kukamatwa au kutokea chochote?
Mara nyingi nilikuwa nakwenda kumsaidia kesi nyingi sana.
Ah, okay.
Kesi nyingi sana nimemsaidia.
Mm.
Mama alikuwa akisikia amepata tatizo sehemu, ananiambia nenda ukafanye hivi.
Mm.
Ukifika ile kesi haiwezi kuendelea.
Mm. Ah.
Kwa hiyo akamili wakimfunga huyu mwanamke watakuwa wamemkomesha huyu jamaa. Na kweli ilikuwa hivyo.
Mm. Okay. Sawa. Turudi nyuma kidogo, wakati ule ambako turudi kwenye wokovu pale kamili, ambako ilikuwa mara ya mwisho ilikuwa ni pale baada ya kuambiwa urithiwe, yani mtu mwingine kutoka kwenye ile familia. Hizo ni tamaduni mbaya ambazo nafikiri sehemu kubwa watu tunazichukia na watu hazitaki ziwepo au ziendelee, kwa sababu zinanyima uhuru wa mtu, lakini zinanyima haki pia.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo haziruhusiwi, nafikiri sijui kisheria imekaaje, lakini katika hali ya kawaida hata kama haupo kwenye imani ya Kristo, unajua kabisa kurithi mtu au mume mke, hiyo kitu haiko sawa, kwa sababu inanyima uhuru. Kwa hiyo kuna tabia fulani, tamaduni fulani za miaka ya nyuma ambazo tulizikuta labda kwenye makabila au kwa mababu, hazifai na hazitakiwi kuwepo. Ehe, kwa sababu unamnyima mtu uhuru. Sasa mimi nikikuuliza swali hapo, majibu yako nayajua.
Ndio.
Hukuwa tayari na ulijisikia vibaya, lakini ulifanyaje kipindi kile? Ungefanyaje?
Sasa kwa kipindi kile kwa sababu hata mama yao alikuwa bado yuko hai.
Mm. Mm.
Akasema yeye mji wa mtoto wake hakuna mtu yani wanaita makabila mengine wanaita jamua.
Mm.
Yaani jamua ni mtu ambaye ni taifa tofauti.
Mm.
Kwamba jamua hawezi kuingia kwenye mji wa mtoto wangu.
Mm.
Yule ni mama aliyokuwa na msimamo, mshirikina mama.
Mm. Mm.
Huwa sitaki hata kukumbuka tabia za yule mama kwa kweli.
Mama yupi?
Mama mkwe wangu mimi?
Ah, okay.
Mama mkwe wangu naye alikuwa sio mtu wa kawaida.
Okay.
Ni wale wamama wenye mila na desturi ambazo zimefungamana sana.
Wanaheshimu mizimu, matambiko.
Sana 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 sana.
Okay. Sawa. Okay, baada ya kutoka kwenye ile sasa ile ndipo umepata watoto wawili, ndiko ambako ukaokoka rasmi
Nikaamua sasa kuokoka rasmi.
na kujitegemea kwa kila kitu. Okay, sawa. Tangu kipindi kile mpaka sasa maisha yako vipi?
Ndio. Maisha sio rafiki kivile.
Mm.
Sema tu silipi kodi, sidaiwi, mtu kaja anagonga hodi, jamani nadai kodi, sina fanyaje.
Ndio hivyo sasa nikabezi kwenye mikopo sasa.
Mm.
Lakini sasa hii mikopo changamoto ndio kama hivyo ninavyokuambia. Unakopa leo wiki moja. Si nimekopa leo Jumatano.
Mm. Mm.
Wiki ijayo Jumatano unaanza marejesho.
Wiki.
Ukumbuke ni ile ile pesa unayoirejesha.
Ah, ile ile ambayo umepewa.
Hiyo hiyo ndio unayoirejesha.
Mbona muda ni mchache sana?
Sio mtaji wako mkononi.
Mbona muda ni mchache sana? Kwa nini umeweka utaratibu wa wiki?
Kumbuka
Ni sikutaka kufilisi watu,
ndio mashirika yao yote yalivyo, asasi zote za mikopo ziko hivyo.
mikopo.
Wako wale wa mwezi, wako wa wiki na wako wa kila siku.
Mm. Wiki. Mm. Mm.
Sasa wewe ndio utaona kipi kinakupa unafuu.
Okay. Ah, sawa.
Umeshaona?
Mm.
Sasa unapokopa ile hela ya wiki, nimekopa 400,000.
Mm.
Unaanza kuirejesha, nimenunua magunia yangu labda matatu manne.
Mm.
Unaanza kuirejesha. Umeuza, umeuza, kumbe ni ule ule mtaji.
Mm.
Kwa sababu kumbuka hapo utatoa pesa ya chakula.
Ndio.
Bado utaendelea, utairejesha, utairejesha, mwisho wa siku utashangaa pesa tena inafanyaje? Si unairudisha kule ulikoitoa?
Mm.
Hiyo sio ya kwako.
Ah, kwa unatengeneza faida sehemu nyingine.
Ndio. Alafu unajikuta wewe ni mtumwa unawafanyia kazi watu wengine. Kwa hiyo haiwezi kukutoka toka hatua moja kufanya kitu kingine.
Okay.
Kwamba naweza leo nikanunua nani, nikanunua kioo nikaweka kwenye dirisha langu.
Mm.
Sio rahisi.
Okay.
Kwa sababu unajua mkopo mzuri, watu wengi nao waona wanafanya mkopo.
Mm.
Tayari alikuwa na mtaji wake.
Ndio.
Kwamba labda ana milioni zake kama 3, sasa kakopa milioni.
Mm. Haya.
Hapo unaweza ukasurvive.
Okay.
Lakini sio tu wewe umekopa milioni 1, hiyo hiyo unaanza kuiliwa mzigo, hiyo unaanza kuirudisha na kuirejesha. Hiyo hiyo ule chakula, si watoto waende shule kama hivi mwezi wa kwanza ulivyo mgumu.
Mm. Mm.
Mtoto hapo anaenda na 130,000 inatakiwa mezani.
Mm.
Sijui rimu, si vitu gani, si madawati, si nini. 130,000 naweka mezani.
Mm.
Sasa unategemea nini?
Okay.
Njia haiwezi kukufanya ukatoka hatua moja kwenda nyingine. Muda siku zote utakuwa wewe ni muhitaji.
Na ndio ambayo unaifanya mpaka sasa.
Na ndio naifanya.
Okay, sawa. Na nimesikia unataja magunia ya mahindi. Unafanya biashara gani ambayo unachukua hiyo mikopo?
Mimi nauza mahindi.
Mm.
Mahindi ya kupima haya.
Mm.
Nauza mahindi amboni moja 5,500.
Mm.
Wakati mwingine ukakuta gunia lina amboni 27 au kama lina vumbi nyingi sana na 26 mpaka 25.
Mm. Vumbi ni nini?
Yaani uchafu uchafu ule.
Eh.
Ile wakati wengine wanaandaa chakula wanakiandaa kwenye mazingira machafu.
Mm. Mm.
Sasa wakati anazoa kupakia kwenye gunia, anakusanya na matakataka, magunzi, manini, anaingiza mle.
Ah.
Kule gunia nakuta limekuwa na uzito.
Mm.
Lakini sasa ukianza kulifanyia usafi sasa kwa ajili ya kuwauzia wateja, unakuta takataka ni kama amboni kama mbili hivi.
Ndio. Wateja. Ah.
Kwa hiyo kama ulikuwa unawaza ungepata 9,000 au 7,000 au 6,000, unajikuta unapata 5,000 mpaka 4,000 na sehemu.
Mm. Kwenye gunia moja.
Sasa watoto bado hawajakula.
Mm.
Bado hujalipa marejesho ya wiki anakusubiri, lazima uyatunze.
Mm.
Kila siku natunza kiasi fulani. Kwa mfano kama ilivyokuwa mimi nalipa 43,500 kwa wiki.
Mm. Kwa wiki.
Kwa hiyo hapa ndani ya wiki nzima kama nimelipa Jumatatu, hapa naanza kucheza.
Mm.
Nipate 43,500.
Okay.
Umeona?
Mm.
Yaani unajikuta changamoto ni nyingi.
Mm.
Sasa huwezi kuanza kurudi ulikotoka kwamba kwa sababu pesa hizi ni za mikopo ngoja nirudi nilikotoka. Haiwezekani. Itabidi uvumilie, umwambie tu Mungu nipe mlango mwingine wa kutoka.
Mm. Mm.
Ndio hivyo.
Sawa. Kwa hiyo mtaji wako ni mikopo.
Mtaji wangu mimi ni mikopo kiukweli, sina mtaji wangu wa mkononi.
Okay, ni labda pengine ni mtu anatazama hapa anaweza kauliza ni pengine ukipata mtaji kiasi gani unaweza ukakutosheleza ukasimama, kwa sababu umepitia vitu vingi, maisha mengi magumu, very tough, ambao nafikiri kwa mtu mwingine au mama mwingine asingeweza kusurvive.
Ndio.
Umeelewa? Na tumegundua kumbe wapo kina mama ambao wanapitia changamoto nyingi sana, lakini wana ujasiri ndani, kwa sababu umepoteza watu wengi sana kwenye familia yako.
Sana sana.
Umeona vitu vingi, umeshuhudia vitu vingi, lakini bado uko hai. Kwa hiyo Mungu ni mwema kwa upande wako. So pengine kuna mtu yuko hapa atataka afanye kitu kwenye maisha yako. Umesema huna furaha, pengine kuna sehemu kidogo anaweza akafanya. Mtaji unaweza kuwa kiasi gani pengine?
Yaani mimi maono yangu sana nilichokuwa ninakitamani kiwe.
Mm.
Nimewashuhudia mama wengi sana wakiwa wanauza mahindi ya jumla.
Mm.
Mtu anaanza na milioni 5, anauza mahindi ya jumla.
Mm. Mm.
Ndani ya mahindi ya jumla unashangaa baada ya muda fulani lile gunia ana faida nzuri.
Mm. Ndio.
Lile la jumla ana faida nzuri, anafanya kitu kizuri.
Mm.
Mama wengine nao kanisani, tena wako tu mtaa wangu hapa.
Mm. Mm.
Amejenga mji mzuri, ana maduka yake mazuri, anakopesha yeye mwenyewe.
Mm.
Yaani kutokea hata hapa amepata emergency kama hivi juzi, mtoto wangu anaenda shule anakimbia anakukopesha laki, anakuwekea labda riba shilingi 120,000 kwa mwezi.
Mm.
Lakini anauza nafaka.
Ndio.
Akikushuhudia na kwambia mimi nilianza na milioni 5.
Mm.
Ameenea, yuko vizuri kabisa. Lakini sasa Mimi bado niko chini kikweli. Unakaa unauwaza huu mtaji wa mkopo kwa kuuza amboni moja 5,000.
Mm.
Kija kama hivyo umekatika, bado unawaza urejesho ufanyeje? Ukiangalia nyuma yako huwezi kupiga simu ukamwambia kaka ni support labda una 100,000. Sina ndugu, utamwambia nani?
Mm.
Ukienda kwa ndugu jamaa rafiki ukamkopa ukachelewa kumpa hata 10,000, utashangaa message kwenye simu.
Mm.
Yaani ni vitu ambavyo vinakupa havikupi furaha kiukweli. Sio kama mimi ni mwembamba, eh?
Mm.
Lakini kuna vitu moyo hauna nini?
Mm.
Hauna amani.
Ndio, ndio.
Amani ya moyo haipo.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia kushoto kulia huna msaada.
Mm.
Msaada wangu namwambia Mungu nivushe.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Ni kiasi gani labda?
Nikipata milioni 5 nita survive.
Mm.
Kwa sababu kama naweza nikacheza na mkopo wa 500,000, familia yangu ikaenda ikala ikaishi, sielewi kati.
Ah, okay. Mm.
Na unakumbuka unapokuwa unaweka hivi vitu mikopo hii, unaweka dhamana ya vitu vyako.
Mm. Ah, vitu vyako.
Nachomshukuru Mungu anachonifunika ni kwamba mtu hajawahi kugonga hodi akaniambia umeshindwa mkopo, ngoja tuchukue kiti chako.
Mm.
Tangu mume wangu amefariki.
Ah, okay.
Nimshukuru Mungu kwa hilo.
Mm.
Kwamba Mungu amenifunika sana.
Sawa.
Na washuhudia watu humu wengi sana wananyang'anywa vitu vyao.
Mm.
Mtu anatolewa sofa ndani kama humu inauzwa.
Mm.
Lakini mimi ni nani? Mungu amenipa kibali tangu mwaka 2002. Napambana tu, niko nasimama hivyo hivyo kwa mitaji hii ya mikopo.
Mm. Mm.
Ndio kama hivyo, wakati mwingine ukiona umebana sana, unajikuta tena unakopa mkopo wa siku. Labda umetetereka, unakopa mkopo wa siku.
Mm. Mm.
Ukikopa mkopo wa siku, labda umekopa laki, unairejesha 4,000 kila siku.
Okay.
Ni ngumu sana.
Mm. Sawa.
So muda mrefu umeona nimeitoa 10,000 hapo.
Mpa kijana.
Hapo narejesha 8,000 kila siku.
Ah.
Ili kusudi ukipata ile pesa unaongeza tena mtaji wa mahindi, usitetereke tu, familia endelee kufanyaje?
Ah, okay.
Maisha naishi.
Sawa. Okay. Mtu sasa anakupataje mawasiliano? Anataka kukupigia simu, ongee mambo mengi hivyo kukusapoti, ndio.
Mtu ananipata kwa namba yangu ni 07 0765 97 84 00.
Mm. Mm. Tena?
0765 97 84 00.
Mm. Iko WhatsApp?
Ndio naitumia WhatsApp.
Ndio hiyo pia iko WhatsApp. Okay. Sawa. Mama, tunashukuru kwa muda wako, lakini kwa masomo na mafunzo ambayo tumeyapata kupitia kwako pia, lakini tunamshukuru Mungu uko hai, una survive pamoja na changamoto zote ambazo umezipitia, lakini uko salama, uko vizuri, unaendelea kumtumikia Mungu na maisha mengine yanaendelea.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Amina baba. Amina, barikiwa sana.
Amen.
Karibu sana.
Amen.